Toa watoto wako hapa.
Nendeni mkacheze.
Babu na vitoto halafu bado naongeza ndugu yako. Humu ndani mtalalaje kwa mfano? Leo mnasinziaje humu ndani? Maana vifua langu livyo na humu ndani ndugu yangu tazani mtoto wa njiwa. Na huyu ndugu yako mdogo wako mkubwa wako unamlaza sehemu gani?
Sikiliza baba mwenye nyumba, kwa nakusubiria nije nikuombe kahifadhi kakaangu alale leo huko kwako.
Ha, ha, ha. Hapo mizimu ya bini kichwa inakataa. Hifadhi kwanza, hifadhi gani? Hifadhi ya Serengeti, Mikumi, Manyara, Ngorongoro au unazungumzia hifadhi gani? Nyosha Kiswahili baba.
Ni sehemu ya kulala tu kwa leo, ni hifadhi, sio kwamba hifadhi ya wanyama wala.
Ma. Ni nani na mwanaume? Huyu yani mwanaume kwangu ndo ni sijui ndo nimchukue ndugu yako huyu nimweke ndani kwangu nilale naye huyu. Ha!
Kweli hivyo kabisa.
Tena wewe mwanaume akwangu hakuna. Hebu njoo. Wali. Samahani. Unaitwa nani jina lako?
Naitwa Beth.
Betha, jina zuri. Sidhani kama kuna malaika na jina zuri kama hili mbinguni. Maana mtoto na jina zuri, yani likaendana kabisa na umbo la sura yako. Maskini mimi. Betha, nyumbani utakuwa unakaa sehemu gani?
Hapo tu mbele.
Ndio maeneo ukiingia hivi unakata hivi umeshafika nyumbani. Ah, mimi hapa natambulika. Ukiulizia Kichuchu ni nani, Kichuchu ni nani, ndo mimi. Unaona? Lakini sasa Betha, pamoja na hayo, moyo wangu umekutafakari sana. Kwa nilikuwa naomba tuwe wapenzi, ikibidi kufunga ndoa ya moja kwa moja kabisa bila kipingamizi chochote. Betha, niko chini ya miguu yako.
Lakini Kichuchu, si ninakufahamu wewe.
Unanifahamu? Unafahamu je?
Bella si amepanga kwako?
Ah, yule mpumbavu mpumbavu mwenye masuli yaliyotoboka toboka.
Yule ndo mpenzi wangu.
Ah, la, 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 umepoteza point. Yule kijana yule wanawake kwake chakula.
Eh.
Asubuhi mlenda, mwanamke mwingine, nikisema mlenda mwanamke mwingine, kabechi mwanamke mwingine, nikisema maharage mwanamke mwingine. Anabadili wanawake kama nini kelo pale ngomeni pale anapanga nimfukuze. Halafu wewe huoni kuwa na mimi eh? Ni sehemu moja ya kutumia vitu vizuri, kwa sababu hapo wapangaji wangu wananilipa vizuri sana. Kwa wewe kama mshahara kila anayeleta kama mshahara 50% za kwako, 50% za kwangu.
Pendeza. Hata wazee mitaani wanakujadili wasema mkondo unafuata.
Utachukua kila utakachokitaka pale, kwa sababu mimi nina hela. Hela ninayo. Nini? Mwandishi wa habari, achana naye. Unaona bwana, mimi nitakupa kila unachokitaka ili mradi tu ukubali wewe kuwa mpenzi wangu eh? Au vipi? Wewe mjukuu wa Kijumile, Kijumile wewe babako mfupi Senga. Na wewe mfupi. Akili zenu fupi fupi tu, yani fupi fupi kisoda kisoda.
Mimi simo. Kazi kwenu wenyewe. Yatakayowakuta.
Wewe mwana mwandishi wa habari. Hapa lazima mpelekee babake, na babake asipofikiria mfupi yule, lazima haya maneno atayautangaza mtaani kote kumchafulia jina. Unaona? Na mimi kwa heshima ya baba yangu Pembe bini kichwa siwezi nikakubali kuchafuliwa jina. Hebu fanya kitu kimoja, naomba namba yako ya simu, tutatafutana baadaye.
Mbona mimi sina simu?
Ah bwana, ndio maana nikakwambia kile kibela kile hakikupi chochote. Ungekuwa na mimi simu ambayo ungekuwa nayo ya kupapasa, yaani wewe mwendo wako tu ni yani ni kubonyeza tu, yani hata kama yani umeangalia huku unabonyeza tu. Achana nao, kana watu wenye sisi majumba.
Kademu wako wamekumbatia. Bwana Kichuchu amejimilikisha.
Kwa ndugu yangu unachosema kina ukweli ndani yake.
Na uhakika na lina TBS hili neno ninalolizungumza, na mpaka dakika hii nimeacha jamaa amekumbatia kama vile kamto kitandani.
Huyu Besa anayofahamu mimi huyu.
Huyo huyo demu wako wewe.
Sasa nisikilize. Ninachoenda kukifanya kule, unanielewa?
Sasa ndugu yangu.
Ninachoenda kukifanya kule kwa bwana Kichuchu, jamii nzima itanitambua mimi.
Hey, baba ni mauaji kwani ni mimi baba? Sasa wewe umepata taarifa za huko unakuja kunikasirikia mimi?
Hey, watakuua wewe. Mimi simu mwaka huu mtajidabajei.
Wewe.
Wewe vipi?
Vipi vipi, toka nje njoo.
Yaani unagonga hivyo mlango, unajua bei ya baba? Unajua bei za mbao zilitumika gharama gani hapa?
Kwani mbao shilingi ngapi? Sijaletwa hapa na mbao. Unanisikia?
Wewe miguu.
Naomba nikuulize swali la kwanza. Swali hilo tu moja. Ulimfukuza mkeo kwa sababu ya kuchukua mademu ya wenzio, si ndio?
Mademu.
Kwani nini ulizani nini? Hivi wewe unanichukuliaje katika hii ngome?
Kama mpangaji kikalangosi ambaye huwezi ukaenea hata kwenye ukucha wa kidole chako.
Kwa hiyo ndio sababu nachukua demu wangu, si ndio?
Aha. Kumbe umezunguka zunguka swala la demu wako. Wewe ulipokuwa ukitembea na mke wangu na mchukua mke wangu, mimi naugulia moyoni, moyo unauma, moyo unavuja damu, na kuwa mkimya, unaniona bunju, unaniona nyumbu. Wewe leo nimekuja kulipiza kisasi mekuma.
Kwa hiyo umefurahi, si ndio?
Yaani hapo raha si dulo.
Umefurahi nini? Kwa umefurahi.
Aswa.
Umefurahi.
Tena moyo wangu mweupe kama ziwa.
Sasa sikiliza, naomba nifanye kitu ambacho ngome nzima itaniona mimi fala. Sikiliza.
Wewe pumbavu. Chaua tayari hapo. Pepe huyu. Unaacha gani? Pepe huyu. Pumbavu. Wewe si madeni.
Sumewa.
Umewa. Na kujumlisha na wewe pumbavu. Wewe nini? Pepe huyu mpumbavu huyu anafunga kulala huyu.
Swala gani
Unafunga kulala wewe. Shenzi nini? Pepea.
Umeua.
Umeua. Shenzi huyu.
Vipi?
Nakuja kuleta habari zake kwenye ngome yangu mimi. Shenzi sana huyu. Pepea.
Unajua wewe una matatizo, una matatizo.
Wewe.
Sio mimi. Sasa angalia ni kitu gani ulichokifanya hiki.
Ana ni kwa sababu ya upumbavu.
Mimi nimeona kila kitu, tulikuwa na bwana mkubwa hapa. Pia nenda umfuate mjumbe.
Napigaje mtu kiasi hicho?
Mjumbe.
Nenda umfuate mjumbe.
Pumbavu huyu.
Hili swala lazima nihakikishe kwamba mjumbe anafika na anafate mjumbe. Mfuate mjumbe.
Mimi nimwambie mwili wako kwanza mdogo huyu ninakupiga mara moja tu. Kavunga vunga hapa. Wewe. Nyanyuka show ianze. Pumbavu nini ulikuwa unafunga?
Unajua nani bwana Kichuchu usijitape asivyo.
Cha kujitambo umeshaua tayari hapa bwana Kichuchu.
Umeshakufa huyu, atakuwa amekufa huyu. Nyanyuka. Pumbavu. Mimi kukabidhiwa hii ngome naaminiwa na mzee. Kuna mambo ya kipumbavu pumbavu hapa.
Sasa sikia, mimi nampigia baba yako.
Nani?
Nampigia baba yako.
Mpigie aje, maana ametusumbua muda mrefu.
Nampigia baba yako kwa sababu wewe akili yako bado haitoshi vizuri.
Usumbufu wake matokeo yake ni haya. Sasa hivi umeshaua sasa. Ukanyie segele huyu ujue faida yake.
Umeshaua kabisa wewe. Puzi wewe.
Wewe unaleta vitu vya kipumbavu hapa.
Mwagilia maji kichwani. Mwaga maji kichwani huyu mpumbavu.
Jamaa ana jeuri jeuri.
Na wewe.
Halo. Ah, mzee, mimi hata salamu itakuwa ni ngumu kuitaja kwako au kuitamka kwako kukusalimia. Itakuwa ni kitu kigumu. Mwanao huku kaua.
Lazimisha tu huyu kazima akaua wapi?
Kaua, sasa inatakiwa ufike hapa nyumbani haraka.
Ndio kutuchanganyia mafaili hapa. Hebu pepea.
Mimi Boyka nilimpiga, Boyka nikapiga Boyka.
Umeyataka, matokeo yake ni haya.
Sasa huyu anakuja kunichanganya mimi Boyka yule na mateke yake mimi nikaua. Dolph huyu Dolph nani nani nipiga. Chai aliyenishinda ni Rambo tu. Hao wengine sasa kama huyu hapa Tanzania hapa nani wa kunishinda? Huyu tayari huyu Mwakinyo huyu nimemgonga juzi kati hapo. Alafu anakuja kuleta habari zake huyu. Mimi napiga ngumi chafu. Kuleta habari cheki hapo. Ni mtu linakufa hapo linakusababisha unaenda jela ovyo.
Twende kwa utaratibu, haitakii jazba wala nini. Hii ndio serikali. Kwa niaba ya serikali tunaingia kwa utaratibu.
Wala yeye. Mwambie.
Sisi sio fit force, sio fanya fujo uone, sio nani fujo, ni mambo ya sheria. Sawa?
Nimekuelewa. Mimi nilikuwa namwambia huyu, mimi nishagaua wengi sana alafu anafanya mambo yake ya ajabu ajabu.
Wewe niache.
Utampigaje mtu mpaka kiasi hiki jamani?
Mimi nitampigaje wewe?
Wanawake, ona sasa haya, ona sasa haya yaliyojitokeza, ona sasa. Ona sasa.
Ndio hali hii ambayo
Kwa aina yoyote ile.
Sio utapigaje mtu kiasi hiki jamaa?
unampiga mpaka mtu anazimia ndugu yangu.
Ni swala la kuongelea.
Sikiliza, sikiliza. Yaani ninavyokuambia hivi, sheria itafuata mkondo wake. Kwa kifupi, tayari we kijana ulishajichukulia sheria mkononi. Mpaka ninavyoongea nayo inataka niongee na serikali, yaani mgambo au polisi. Tena wewe kwa akili yako nitika polisi. Tena wafanye fujo uone. Kaforomondo kapuju. Frequency. Tuli hapo tena.
Anapumua, anapumua.
Naongea sasa na wenyewe waje wakushughulikie.
Ya,
Mzee anatakiwa ashughulikiwe, haiwezekani.
Tena ushukuru bado yuko hai.
nasikia mwenyekiti, labda tumpigie baba yake kwanza aje.
Haiwezekani mtu unampiga mpaka anakuwa design hii.
Kwanza tumpigie baba yake kwanza aje.
Eh?
Samahani mzee, samahani mzee.
Kwanza tumpigie baba yake aje.
Labda kabla hatujajichukulia maamuzi na sheria, mzee wake nimeshampigia simu kwa wakati yupo njiani anakuja.
Eh.
Kwa dakika na muda wote ule.
Mzee Pembe, mzee Pembe, mzee Pembe.
Anakuja hapa.
Baba, Mpigie baba, mpigie.
Dakika si nyingi anaweza akafika hapa. Ndio baada ya pale tutaendelea na vingine bwana mheshimiwa.
Huyu nimwambie afya yake haitoshi kupigana na mimi, analazimisha tu.
Kwa hiyo unafanya tukio ukitegemea baba yako atakuja kukutetea.
Ah bwana, hivyo sio wewe utasemaje, utapigaje mtu hapo unasema afya yake sio? Kuna mtu mwenye afya ya kupiga.
Tulia sasa, nimesema mimi ndio kiongozi.
Sasa wewe anauza kutuuzi. Anatuuzi bwana.
Wewe pumbavu.
Nahisi na mzee huyu hapa kafika.
Mimi ndio mimi nimekuja.
Na mzee huyu
Baba.
Kwani imekuwaje jamani hapa vipi?
hapa kafika.
Eh?
Nione kwanza.
Imekuwaje sasa nauliza?
Utapigaje mtu?
Imekuwaje sasa?
Kijana wako kampiga mpangaji hapa.
Kisha demu wanawake wengi mtaani.
Wewe umezaa chui, umezaa mtoto.
Anazimia.
Nasema hivi, umezaa chui, umezaa.
Eh bwana, eh bwana. Eh bwana.
Wewe unajua unaongea na nani?
Mimi naongea na binadamu kama mimi, sawa?
Singapore.
Na wewe kelele nakwambia na wewe kelele.
Hey! Nasema sasa unaongea.
Na wewe kelele sasa nani wewe ndio wewe ndo nani sasa nakuuliza?
Okay.
Huyo mjumbe wa nyumba kumi baba huyo.
Mna mtaji. Si mna mtaji?
Nakuuliza hivi naomba nifahamishe mikuaje?
Si mna hamu na matumizi ya hela bila mpangilio.
Jamani, jamani ndugu zangu.
Ngoja nakuitia wenzenu.
Kwani huyu ni nani?
Huyu ni mwenyekiti.
Huyo baba ni mjumbe eti.
Eh?
Mjumbe.
Sasa mheshimiwa.
Au
Wewe tunataka tuongee tuelewane. Sasa lakini wewe sasa unanipandishia sasa. Sio kama kiongozi basi tuelewane.
Naongea na simu sasa.
Unaongea na simu kivipi? Tuelewane kwanza.
Sasa unataka nini?
Samahani mzee.
Sasa
Siona wewe una nguvu sana. Wewe una hasira sana. Eh? Si una hamu na matumizi ya hela eh? Haya.
wewe mimi nataka kujua hili tatizo ni nini?
Utakuja kumtolea huko jela. Jela.
Wewe unanipandishia.
Jela origin.
Mimi nimekuja sasa hivi sielewi chochote.
Jela ya majambazi.
Nataka kujua tatizo. Wewe usinitishie na jela bwana. Wewe usinitishie na jela, unasikia? Na usinitishie na jela nakwambia.
Aha.
Mimi nataka kujua maneno.
Unaipiga serikali. Unapiga serikali.
Samahani mzee, samahani mzee. Wewe
Hakuna mimi huyu sasa mkubwa mzima kina
Ah ah.
inatakiwa tuende taratibu, inatakiwa hapana, unavuka mpaka, lakini
akili zake huyu hana akili, hana akili. Huyu hana akili kabisa.
Unagombana na serikali.
kidogo tungejaribu kumsikiliza
Nagombana na serikali. Serikali
Unaipiga
alafu tukaelewa.
inatakiwa usimame imara unielekeze kuna nini.
serikali.
Wewe unaanza kunitishia. Unanitishia mimi?
Okay. Wewe una nguvu hata kupiga jela. Okay. Okay.
Njoo tuelewane, usinitishie bwana, tuelewane kuna nini?
Mzee, ni kwamba mwanao, umesikia mzee,
Bwana naongea na kijana kubwa hata wewe.
Haya.
mwanao huyu Kichuchu amefika huyu hapa hivi, sisi tulikopo mle ndani wote wapangaji.
Haya.
Eh, yupo.
Tumesikia makelele hapa, kampiga banzi moja tu chali mpaka sasa unamwona mtoto nani, mtoto wa watu yupo kwenye hali kama hii hapa. Tumemuita huyu hapa mjumbe, kiongozi wetu amekuja, amemkuta kwenye hali hapa. Ndio maana nikakupigia simu wewe ufike tuangalie jinsi gani tutakavyosuluhisha hili swala. Lakini na wewe mzee wangu unakuja upo juu, haujasikiliza ni nini kilichopo hapa.
Sasa nasema hivi. Nasema hivi. Tulize jazba.
Afu mwacheni nafasi bwana apate hewa huyu.
Tena wewe
Wewe unaogopa wakati mwenyewe
Alishafanya matukio.
unazungumza kitu gani?
ukampiga wewe mwenyewe hapo apate na
Kaa kimya bwana.
Wewe si ndio
Kiongozi.
ulikuwa unajua kama
uliyesababisha haya yote.
Alafu sasa mambo ya kijinga, pumbavu nini wewe?
itatokea ungesema
Baba, mpige bwana, hana adabu anaelekea.
Unapiga watu mpaka nafikia hatua hii. Mtu anakuja mpaka huu unampa nafasi ya kutamba kwa ajili yako wewe.
Nampiga kipumbavu.
Jamani, mpepeni, mpepeni.
Mimi katika nyumba yangu sitaki mtu atambe. Wewe hapa nafasi wewe unatamba kama hivi sasa. Wewe hapa.
Kiongozi.
Hana adabu kabisa huyu.
Nilikuwa ninaomba tu mimi kidogo tujaribu kulisuluhisha hili swala.
Kwanza. Haya. Tutulize jazba, tusionekane wote akili zetu hazina akili.
Haina shida kiongozi.
Huyu mtu anatakiwa kupewa nafasi, apewe huduma ya kwanza. Kwa sababu nikifuata sheria hapa, baba mtu mwenye nyumba, vijana ndani, nafanya busara hapa. Sitaki kuulizana na watu. Wewe mtu mzima mwenzangu hapa. Alafu nakuja tu kama bomu tu la machozi. Baada ya wewe unaona hali ya kuwa mkali. Sasa alichokifanya mwanao ni kitu ndio malezi yake. Na wamekutana naona madirisha matupu kwenye suruali. Unaweka wapangaji. Mpangaji na madirisha kwenye suruali.
Itaonekana mzee kwanza wewe ameshaga mlea vibaya mwanae. Lazima hilo tuliongee.
Wewe kijana, nakwambia wewe kijana.
Ukome kabisa nakwambia.
Ukweli wana huo unasema.
Full stop nakwambia, keep quiet.
Watoto.
Ukweli unauma.
Kimya.
Tusiweke mjadala, tumfanyie hatua ya kwanza.
Tatizo hili nalijua kweli ni baya sana.
Tumpe msaada. Alafu wewe mtu mzima tuliweke sawa. Kuna akili ya kujiongeza. Sio kila kitu sheria mkononi, sheria mkononi.
Kidogo. Ah, baba.
Oh, Yesu wangu nimeepuka na jela.
Kaa kimya. Yesu gani? Mshafanya tukio unaongea upumbavu. Kijana kumbe mvuta bangi huyu.
Kosa lingine,
Bela. Bela.
una ushahidi anavuta bangi?
Anavyoonekana inaelekea kabisa anavuta bangi huyu.
Una ushahidi?
Ushahidi hatuna.
Ushahidi hapa.
Haya, usianzishe mada nyingine.
Sasa mbona ananipakazia kazi?
Baba, unajisikiaje? Baba, unajisikiaje? Eh? Kwani ilikuwa kuwaje jamani? Mpaka anatokea haya mambo.
Ndio swali la msingi, tulimalize, tujue nini kinaendelea, kama ni utaratibu fuatwe. Tunapunguza makali tu hapa.
Yaani
Lakini kilichofanyika hapa itakuwa mimi ni moja kwa moja na wakoitia defender anawekwa ndani, baba mwenye nyumba na, lakini haya nakupa nafasi.
Kabla hatujaenda mbali, tulikuwa tupo hao wawili katika hili tukio. Labda ndugu yangu, naomba ueleze vizuri.
mzee huyu kijana amekuja hapa. Fika huyu bwana akafika akamgongea huyu hapa hodi akatoka. Wewe ndio kunichukulia sijui demu wangu, wewe unanichukulia mpenzi wangu, unajua sijui tumetoka wapi. Akawa amemziba kibao. Kumziba kibao ndo tukamwangalia hapo chini huko kagalagala pale chini.
Hicho sio kibao, itakuwa kichwa. Kibao na kifahamu, hata akina mama napigwa kwa kibao kwa kuchangamshana ndani.
Na mbaya zaidi.
Mbona hawasimiki? Huyu hata alipigwa ndoo kama sio jiwe.
Na mbaya zaidi.
Kwa mnanipiga saundi.
Hapana, hapana. Alafu huyu jamaa amewahi kututishia sana hapa maisha, anasema mimi sijaenda China kuosha vyombo. Ndo huyu bwana huyu. Sasa ndo alichokifanya kwa huyu hapa. Unaona, na amemaliza tu kumpiga hapa akaanza kusema huo ni mfano bado.
Sogea hapa sasa, unaomba nikikaa simama hapa. Achi.
Na anasema huo ni mfano. Sasa sisi anaanza kutuonyesha mfano.
Baba mtu jiongeze.
Kichwa maji huyu jamaa.
Vinginevyo sheria ifate mkono.
Sasa mimi wewe nakwambia hivi.
Unataka liishe kifamilia, nijiongeze mimi kwa ustaarabu au nifuate sheria za nchi?
Sasa mheshimiwa. Mheshimiwa.
Maana hata barabarani matarafiki wanasema sio kila kitu hesabu, kila kitu 30 30. Bwana usirudie kufanya hivi. Usikirudia tena na kufainika. Sasa na mimi nafanya busara hizo, ndio maana utu uzima.
Nimekuelewa sana. Nimekuelewa sana mheshimiwa.
Jiongeze.
Sasa wewe unahitaji nini sasa nijiongeze?
Mimi sitaki chochote. Yaani rushwa ni adui wa haki.
Sasa nijiongeze kuhusu vipi sasa? Mimi sijakuelewa.
Tumia akili jiongeze.
Mimi bwana, kwa sababu huyu jamaa kwanza
Rushwa ni adui wa haki.
mimi nilikuwa nashauri tu kiongozi huyu jamaa angeenda kabisa kituoni kwa sababu huyu jamaa hana nidhamu.
Ndio.
Wewe ni kijana mwenza. Amefanya kitu kibaya mimi siwezi kumpenda mwanangu kwa alichokifanya.
Ana matatizo.
Kwanza.
Lakini kushindikiza kila kitu polisi, kila kitu polisi.
Haya.
Kuna vingine tunaongea nyumbani.
Tuache mjadala.
Umesikia? Wewe kijana mwenzako.
Sikiliza.
Umeng'ang'ania polisi maana yani wewe unaona haya mambo kayafanya yeye.
Haya. Nasema hivi.
Na wewe singeenda kutokea wewe mtoto wewe.
Kayafanya mwenyewe. Sasa nani kafanya? Kayafanya mwenyewe. Huyu mwanao kichwa maji, huyu mwanao boga, huyu hajielewi, hajitambui, elimu hana.
Sikiliza.
Na discussion gani huyu?
Sikiliza, sikiliza.
Haya.
Sikiliza. Point ya msingi ambayo unaiona mimi hapa ni kwamba mzee, hakuna ubabaishaji kuhusu hili.
Naona.
Tayari kijana wako kashafanya matukio. Na tayari hii ni sheria. Na tayari hili ni kosa kisheria.
Haya, na swali la kwanza. Kodi hawalipi.
Tunalipa.
Tunalipa.
Tunalipa vizuri tu.
Usafi hawafanyi.
Tunafanya.
Tunafanya.
Wewe kodi za serikali za nyumba unalipa?
Alipi.
Kosa la kwanza. La pili umedunda mtu. La tatu umefisadi ndoa ya mtu. La tatu kisheria. Haiwezekani kwa sababu mimi naenda na sheria. Nimekupa nafasi, ujinafasi ulimalize.
Kiongozi, chukue rushwa.
Natoa.
Unalia, unalia eh? Umeyafanya mwenyewe unalia. Unalia.
Pumbavu, unalia nini sasa?
Ya kisha haya, kazi unayo kwangu. Sitaki mwana mtoto mpumbavu.
Sasa nasema hivi. Nasema hivi. Huyu atatiwa kwenye lokapo ya kata huyu. Huyu anapelekwa kwenye zahanati akaangaliwe huduma ya kwanza. Mzee jiongeze hapa. Huyu akachekiwe yuko salama.
Huduma zote mimi niko tayari.
Ehe.
Mimi siwezi kukosea mtoto wa mwenzangu.
Ila huyu kwa heshima simpeleki polisi, lakini kwenye karokapu kakata akatulize kidogo.
Lazima tulizwe kweli.
Hii sheria inani.
Ndio atashika adabu.
Sasa vijana mchumize kichwa, mambo yote haya niachieni mpaka hapo. Nafikiri nimelimaliza vizuri.
Ni sawa.
Na huyu kwanza ninaposema hivi, marufuku kudai kodi za wenye nyumba, utadai mwenyewe. Marufuku ni mwenyewe utadai. Kama nitakutumia kwenye WhatsApp wewe, wakutumia kwenye account wewe, wakikuletea kwa mkono wewe.
Bora hiyo.
Usituletee watu vijana siku hizi wanavutia bangi chooni. Sasa huyu akili mbaya atakuja kujibaka na mwenyewe huyu.
Sasa hapo hilo
Mzee,
Wewe, wewe, wewe na wewe, shika huyu kituoni kule kwenye kata.
lakini sasa uliosema sio mzuri.
nilikuwa ninaombi kwanza mzee. Kwa nini tusimuadabishe hapa tukamchapa hivi hata viboko 40 tu mimi vya
Sasa nashika sheria miguuni ndio hivyo. Ukishika sheria miguuni, mikononi.
Sasa mambo ga kikoloni.
Ashika sheria mikononi na kwa.
Bado mambo ga kikoloni.
Hiyo apelekwe ndani. Baba.
Mimi ndio nimesema.
Afya yangu hairuhusu kupigwa.
We.
Kupigwa afya yangu hairuhusu.
Nimesema mumpeleke, nimesema mumpige.
Utapigwa tu.
Tunampeleka.
Tunampeleka.
Sasa ni gari aliwaki.
Hapana, sema mimi.
Mwambie anyanyuke twende.
Simama,
Nyanyuka twende.
Tembea, tembea mwenyewe.
simama bwana.
Yes.
Haiwezekani wampige.
Kipindupindu kinaambukiza.